Ambia maneno ya kwamba ninatumainia jina lako, ni wewe tu ninatumainia. Kwa hivyo ni kwa nini ambapo Daudi aliona yafaa akatumainie Mungu? Daudi alikuwa mfalme, Daudi alikuwa mtu ambaye ako na mambo yake, lakini moyo wa Daudi hakuna siku hata moja ulifika pahali ukawa ya kwamba umekosa kuelewa msaada wake unatoka wapi. Kwa hivyo Biblia inasema vizuri ya kwamba David akasema, ninainua moyo wangu mbele zako Bwana, maana wewe ndiye ninatumainia. Akarudi akasema, let me not be ashamed. Kwa sababu kwa nini alisema usikubali niaibike? Watu ni wengi ambao wanapanga mipango ya kuaibisha watu wa Mungu, na sio tu kanisani, hata kama ni huko nyumbani, hata katika ni mambo yako, maroho mengi imekuwa. I remember today ya kwamba kuna mtu ambaye tulikuwa tunaongea na nikamwambia ya kwamba chunga sana kutoa siri zako zote kwa watu wengine usiowajua. Chunga sana kutoa hata mambo yako yote ya watoto kwa watu wengine usiowajua, kwa sababu watu wengi wametazama na wanataka watu waanguke wasiendelee. Bali Biblia inasema ya kwamba David akasema ya kwamba ninainua moyo wangu kwako. Ndiyo, David alikuwa anazungukwa na watu wengi. David was a king, alikuwa anazungukwa na majeshi, lakini alisema ya kwamba moyo wangu ninauinua kwako wewe Mungu wangu, ninakutumainia. Akasema ya kwamba do not let me not be ashamed. Let not my enemy triumph over me. Usikubali niaibike, tukanaleke, usikubali adui waweze kunishinda katika mambo yangu, au waweze kutamalaki na kuniweza katika maisha yangu. Na hivyo ndivyo nimekuwa nikiomba hata Bwana na kumwambia Mungu, ninakusihi ya kwamba usikawahi kukubali maadui wainue mikono waseme ya kwamba Mungu wa huyu mtu tumemweza, huyu mtu tumemweza. Kumbuka, mtu kama Senakeribu alikuwa mtu ambaye alikuwa na hadhi zake, lakini Ezekiel alikuwa nabii wa Mungu, na wakati ule ambapo aliletewa barua, Senakeribu angesema ya kwamba ni nani ambaye atawaokoa? Ni nani ambaye atawaokoa kutoka mikononi mwangu? Angalieni wa mafalme ambao nimewapiga. Kwa hivyo msidanganywe ya kwamba Hezekia kuna Mungu ambaye atawaokoa. Naye Hezekia alikimbia mbele za Bwana, na hivyo ndivyo Bwana anatusaidia. Leo ni siku ya tatu ya maombi yetu. Ni vizuri tuwe tunakimbia mbele za Bwana, tusistarehe katika mambo, maana David alijua ya kwamba kuna aibu ambayo imepangwa ama inaweza kuwa imepangwa. Kuna aibu kama kanisa kama hili pale ambapo tulitoka, na ile ya kwamba tumefika pahali watu wamepigwa, wamekosa nguvu, wameenda. Hiyo ni aibu. Hata ukipita huku sijui kana kwamba unaweza kupita. Na hivyo ndivyo nimejua adui wa mpango wa Mungu hata sio shetani. Adui wa mpango wa Mungu ni mtu mwenyewe. Maana Mungu amepanga mpango na mtu anaweza simama aseme ya kwamba mimi nimechoka, mimi siwezi nikaendelea. Na shetani alishindwa, alijaribu kukimbiza David. Hata wakati ule David alikuwa mfalme, akaingia Saul, na Saul akijaribu kuwa David, na David hakukufa, maana David alikuwa kwa mpango wa Jehova. Na hivyo ndivyo ilivyo hata Gideon. Wakati ule Gideon alikuwa yeye mwenyewe ndiye akiangamiza hatima yake, maana Gideon alikuwa anaambiwa na malaika, na ni Mungu anamnenea anamwambia, Gideon, wewe ni shujaa. Naye anasema mimi sio shujaa. Kwa nini uniite shujaa? Na sisi ndio taifa lile dogo, kwetu ndio kataifa kadogo, bali yetu ndio wale wachache. Kwa nini uniite shujaa? Anaambiwa wewe ni shujaa. Akawa ya kwamba tena imefika pahali akaambiwa ya kwamba utashindania Waisraeli. Anawaambia pana, haiwezekani, nitawezaje? Mwishowe akawa ya kwamba anaambia Mungu ama malaika maneno haya ambayo kwamba kama huyo ndiye Mungu, kwa nini mambo haya inatujia? Na hivyo ndivyo ningekwambia Daudi ya kwamba alipojua ushindi, alipojua uweza wote uko na Jehova, yeye ndipo alisimama na akasema ya kwamba kwako Mungu ninainua moyo wangu, wewe ndiye ninatumainia, usikubali niaibike, usikubali adui zangu wanishinde, usikubali. Kwa hivyo adui wa Injili ama adui wa kanisa hajaanza sasa. Mkiona mambo yaliyoko yalikuweko, mkiona vita zilizoko zilikuweko. Yeye Daudi akajua hawa watu wanaweza kunishinda, hawa watu nikiwa peke yangu wanaweza kunifanya kitu. Akasema ya kwamba mnaomba unisaidie, uniokoe na adui zangu. Akasema indeed let no one who wait on you be ashamed. Akasema hakika kusiwe kuna mtu hata mmoja aliyekutumainia ama Yule anakutumainia ambaye ataibika. Wewe Mungu tumekutumainia, wewe Mungu, hawa watu wamekutumainia maishani mwao. Daudi anajiombea na anaombea watu, anasema ya kwamba watu ambao wanatumainia Mungu wasije wakaibika. Na kwa hivyo ndivyo ambavyo hata sisi tunapoendelea tunastahili tuseme ya kwamba wale ambao inasema ya kwamba let those be ashamed who did, wale ambao wanatenda mambo mabaya wao waaibike wao, lakini yule ambaye anakutumainia asije kaibika. Inasema verse 4, show me your ways, show me your ways. It is my prayer even today as the church, as leaders, Baba tuonyeshe njia. Pengine kuna njia nyingi ambazo tunapita, kuna njia nyingi ambazo wengi wanapita, lakini zinawaelekeza katika uharibifu. Wengine wameenda kutafuta ufanisi kwa sababu mambo yamekuja mbele zao, wasijue ni mtego wametegewa. Na kwa hivyo jioni ya leo Biblia inasema kama Daudi alipoomba ya kwamba Mungu nionyeshe njia zako, hata nami naomba siku ya leo kama mtumishi wa Mungu anionyeshe njia zake, ili ya kwamba nisije miguu yangu ikakanyanga pale ambapo ni kinyume na mapenzi ya Bwana. Ni wangapi ambapo hata maisha yao, hata katika safari yao ya imani, wanaambia Baba, siku ya leo usikubali miguu yangu ikanyange pale ambapo itakuwa kinyume na wewe. Daudi akasema show me your ways, nionyeshe njia. Oh Lord, teach me your path, nionyeshe Baba, nifundishe mapito yako. Kwa hiyo nini anamwambia? Na ninaomba ya kwamba kuna wakati mwingine siku hizi niwaambie wapendwa, Mungu atusaidie kama kanisa, kwa sababu siku hizi dunia ni kama imeingia kanisani. Hii sio kitu iko na shida sasa. Hata tulikuwa tunakaa chini na mke wangu tukaambia sasa hapo mambo yamefika. Wewe ukiona hata watu wa sherati na bado wako huko, sio kwetu, na huko wanafanya mambo, wachana na wao. Ukiona mtumishi wa Mungu ambaye hata anafanya vituko, wachana na yeye. Wewe tung'ang'ane na kile Bwana ametupea. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya nini? Kuna watu ambao tutawaambia ya kwamba hii njia sio mzuri, na wengine wanatoroka, lakini wataenda kwingine waambiwe kaeni hapa. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya nini? Huyu David anasema ya kwamba nionyeshe njia Baba, nifundishe mapito yako Baba. Ni lipi nastahili kulifanya? Ni wapi nastahili kutembea? Ni njia ipi ambayo ninastahili ipitie? Akamwambia, naomba ya kwamba tuombe Mungu hata wakati tunaongoza hili kanisa, hata wakati tunaenda katika Injili, hata wakati ule tunamuomba Bwana, tuonyeshe njia zako Bwana, ni lipi tunastahili tulifanye? Kwa sababu wakati mwingine Biblia inasema in the book of James ya kwamba asiye na hekima aombe ile hekima. Amen. Yule ambaye anastahili amepungukiwa aombe, kwa sababu kuna wakati mwingine unakuta ya kwamba watu wamepungukiwa, watu wamepungukiwa na kile kilicho cha Mungu. Na kwa hivyo jioni ya leo naamini ya kwamba Mungu anatupenda. Akazidi kusema nini? Lead me in your truth and teach me. Niongoze katika ukweli and teach me. Kwa nini anasema hivyo? Niongoze katika ile njia ya ukweli na unifundishe. Kile kinafaa ni kufundishwa na Mungu. Watu wengi wamefundishwa na watu, lakini wakaambiwa hata kutenda hii. Let me tell you, nilishangaa kusikia kwamba, na hivi nitaisema ya kwamba niking'ang'ana kuokoa mama mmoja kutokana na ile mzee wake amefanya, ikawa kuna mtu alitokea na mchungaji na akasema Biblia imesema anaweza kuoa hata wanawake 10, na mimi ndiye nilimwambia aoe. Angalia maneno kama yale, kuna njia nyingi watu watafundishwa. Sasa ile mtu akiwa nyuma yake anajifariji na kusema ni huyu aliniambia, na hakika akiwa mtu wa Mungu. Mafundisho ni mengi, mambo ni mengi, na sio yote yanaelekeza watu katika njia ifaayo. Mafundisho ni mengi sana, lakini sio yote ielekeza mwanadamu katika ufanisi ama katika njia ya ushindi. Kuna mafunzo ya kupotosha, kuna mafunzo ya kuangamiza, kuna mafunzo ambayo haina njia. Lakini David akasema sitaki kufunzwa na watu. Oh Lord, teach me. Oh, to show me the truth and teach me. Kwa nini anasema hivyo? Nionyeshe ukweli, nionyeshe, nifunze ukweli, maana ukweli hatuwezi kuwa nao. Tumezaliwa katika kizazi pili ambavyo Adam na Eve waliasi. Hiyo ndiyo ambayo ni dhambi ile ya mwanzo. Mtoto atakizaliwa tu kuingia dunia hii, anaingia katika ile dhambi ambayo ni ya mwanzo. Na kwa hivyo katika familia zetu kule tumezaliwa, kunakuwa katika njia nyingi na mambo mengi pale marafiki tumekutana na wao, lakini Biblia inasema ya kwamba David akasema show me the truth, kwa sababu kuna mambo mengi ya kwamba yako, na akasema teach me, for you are my God and my salvation, kwa sababu wewe ndiye Mungu wangu na wokovu wangu. Nionyeshe njia, nifunze, nionyeshe mapito yako.
Nisaidie kujua ukweli ni upi. Wakati mwingi watu wanaweza kuishi katika udanganyifu, wanaweza kuishi katika mambo yale ambao hayafai. Lakini David akasema, you are my God and my salvation. Hakika tunastahili tuwe tukisema hivyo wakati huduma kama hii inaweza gomewa na mambo yasiyofaa. Tunastahili tunaambia Mungu, wewe ndiye wokovu wetu, ndiye Mungu wetu na wokovu wetu, wewe ndiwe na hakuna mwingine. Na kwa hivyo wakati ule ambapo hata Biblia inasema vizuri ya kwamba kuna mfalme yule ambaye kulikuwa ya kwamba watu wabadilike, waanze kukiri ya kwamba huyu sio mfalme tunayemtaka, lakini waliokuja walisema ya kwamba hatuwezi kuachana na Daudi mfalme wetu. Wengine wanaweza kwenda. Kwa nini walisema vile? Maana walijua Mungu wa Daudi huyu ndiye Mungu tutafuata. Paulo naye akasema siku moja, nifuateni kama vile nafuata Kristo. Akimalizia akasema, nimepigana vita, nimeenenda mwendo, nimemalizia na imani nimeihifadhi. Na mwisho akasema ya kwamba mimi hata dhamira yangu haiwezi kanishuku kwa lolote lile. Ndiposa alikuwa anawaambia nifuateni kama vile nafuata Kristo. David naye anasema hapa, wewe Mungu ndiwe wa Mungu wangu na wokovu wangu. On you I wait all the days. Kwako nitagojea siku zote. Hiyo ni kumaanisha namna gani? Kwa Mungu kuna wakati mwingine njia nyingi tunapitia ndizo njia zile ambazo zinatuangusha, ndizo njia zile ambazo haziwezi kututokesha katika ushindi. David akasema, kwako nitakugojea siku zote, nitakugojea bila hata kuwa na haraka. Ndiyo tunatembea miguu, wacheni tugojee Mungu huyu. Ndiyo hatuna kile tunataka, lakini tunajua Mungu kuna mafunzo. I thank God sababu ya juzi wakati nikawa tukiongea na mke wangu kupitia message na nikamwambia mambo yale ninahisi, akaniambia kwamba naomba ya kwamba Mungu akusaidie, na akaniambia kwamba there's something God is teaching you. Hallelujah. Kuna kitu Mungu anakufunza. Endelea, tuendelee kumtumainia. Why? Kwa sababu ya kitu moja. Biblia inasema ya kwamba nitakungojea ewe Mungu. Wacha nisome verse 6, inasema remember O God your tender mercies and your loving kindness, for they are from of old. Likumbuka ile rehema zako na upendo wako, maana ni za milele, zilianza na hazikomi. Kwa hivyo wapendwa, niwaambie ya kwamba tunapoendelea tuelewe ya kwamba Mungu yeye ambaye David alimsihi, na David alikuwa mfalme, David alikuwa na mali yake, lakini wapendwa, saa ingine tunanyamaza, tunaambia Mungu vile tu nataka na mimi nimetosheleka, vile vile tu mimi nimenyamaza tu vile. Hapana, David hakuwa anasema vile. Hata wafalme wote ambao tunawasoma hawajai kusema vile. Wao walikuwa naenda mbele za Bwana, wanamwambia Mungu maneno ya nguvu. Baba, nikumbuke rehema zako, kumbuka upendo wako ule ambao unadumu milele na milele na unaishi. Oh Baba, ninakuomba nifunze, maana hata kama ni mfalme, niko na silaha zote, niko na mambo yote, siwezi nikatenda lolote. Farasi naweza kuwa nao na niwaandae juu ya vita, lakini mwishowe itakuwa ya kwamba ushindi ni wako Jehova. Maana nisipoita ule ushindi, hata niwe na farasi, niwe na pesa zote, niwe na mambo yote, bado naweza nikashindwa. Lakini David akajua ya kwamba huyu ni Mungu. Do not remember the sins of my youth, nor my transgression. According to your mercy, remember me, for your goodness sake, O Lord. Usije ukakumbuka dhambi zangu. Hapo ndipo ninaambia watu wakiingia mbele za Bwana, wanaambia Mungu, wanaanza kuambia Mungu ya kwamba Baba nisamehe, usije ukanipunish sababu ya mambo pengine nimetenda ama nilitenda, usije ukarudisha. Na Biblia inasema ya kwamba yeye amefuta dhambi zetu na hataziona tena. Unamwambia Bwana nisamehe, nimejua ya kwamba kuna wakati mwingi hatujajua tumezaliwa katika familia pale ambapo watu wengi walimkosea Mungu wakaenda kuabudu miungu mingine, na ikawa sisi bado ni wa familia ile. Sasa David anamwambia ni makosa gani yaweza kuwa nilitenda nikiwa kijana, usije ukayakumbuka, usije ukayakumbuka, ama uovu wangu. Baba, ninaomba ukumbuke, according to your mercy remember me, kulingana tu na rehema zako nikumbuke. Na hiyo ndio nimekuwa nikiomba nikiambia Baba, usiponikubali, usiponisaidia, ni nani ambaye atanisaidia Kwenye huduma hii. Usiponipa msaada, hawa watu nitawapeleka wapi kama sina wewe? Hata kama unaweza kunipea kanisa kubwa, nitawapeleka wapi Baba kama huwezi kunisaidia? Sijui kesho vile itakuwa, lakini wewe tu ndio umeshika ile kesho. Nisaidie, nishikilie, niongoze Baba. Familia yangu sijui vile kesho itakuwa, lakini wewe sababu umeshika kesho, nisaidie. David akamwambia Mungu, nikumbuke, nikumbuke, nikumbuke Baba, na usije ukakumbuka dhambi zile za nyuma. Naomba tukasimame tuombe katika jina la Yesu kwa sababu ya maneno yale. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunashukuru jina lako, tunasema ni asante, ewe uliye mwema na uliye mwaminifu. Mungu wetu tunakushukuru sababu wafaa katika hali zote. Jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe. Ewe ni Baba, mfalme wa falme. Mungu umetusaidia kwamba siku ya leo tujue ya kwamba wewe ndiwe na utakubali tuaibike. Ni ombi letu hata siku ya leo, kama watumishi wako tumekusanyika hapa Baba, siku ya leo ya tatu ya maombi haya, tunakuomba Bwana usikakubali tuaibike, usikakubali tuaibike Baba, katika huduma hii, ndani ya maisha yetu, usikakubali tuaibike Baba. Oh, kumbuka rehema zako Bwana, tufunze njia zako, tufunze ukweli ule uhakika wako Bwana, tufunze mapito yako Bwana, tufunze katika jina la Yesu. Ni ombi letu kama Daudi ya kwamba Baba utulinde, maana tumekutumainia miaka yetu yote tumeishi hapa, hata miaka ile ambayo tutaishi tumekutumainia Jehova. Tuongoze Baba katika rehema zako. Ninaombea kanisa lako Mfalme, ninaombea wapendwa kila mmoja, endelea Bwana kutukumbuka, turehemu Baba, usikumbuke dhambi za ujana wetu, usikumbuke, usizikumbuke dhambi za ujana wetu Baba, hata dhambi za jana. Oh Bwana usikumbuke, bali Baba tuongoze katika rehema zako katika jina la Yesu. Ninaombea wapendwa Mfalme, wale ambao tumekuwa nao leo, unapoendelea na maombi Baba, watie na uweza na nguvu zako zikajae ndani yao. In the mighty name of Jesus, we worship you, we honor your name, we magnify your name, we adore your name, oh Jesus, maana wewe ni mwema na ni mwaminifu. Endelea kuinua kanisa hili. Wakati mwingine David alijua adui zake vile ambavyo walikuwa wanamfishia, bali akaja mbele zako akakwambia, wewe ndio nimetumainia. Nami Baba nimejua wakati mwingine maadui huwa wakipanga usiku na mchana, bali Baba ninakulilia wewe ndio uliniita katika maeneo haya, ukanipa madhabahu ya mwana wa Mungu. Usikubali niaibike Baba, tukanareke tuconoke Ngai, tukanareke kĩgongona gĩkĩ tuconoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba, ninaomba jioni ya leo Baba mfalme, utujilie kwa uweza wako. Maisha yetu tumekutumainia, familia zetu tumekutumainia.